Baraza Kuu la UWT tarehe 26 mwezi wa 6 2021. Mheshimiwa mgeni rasmi, huwa naomba hawa kina mama waniwie radhi, Kiswahili changu kimejaa ara, lakini pale ambapo ni inatakiwa kuwa L waichukue kama L, na kwenye R itabakia hivyo hivyo kwa sababu ya lugha niliyozaliwa nayo. Tamko la pongezi. Wajumbe wa Baraza Kuu la UWT Taifa, kwa heshima kubwa na unyenyekevu, tunapenda kumpongeza kwa moyo wa dhati Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kuwa mwanamke wa kwanza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Hakika tunajivunia ujasiri, upole, uwajibikaji na kujiamini katika nafasi aliyonayo. Kwanza, tunampongeza kwa juhudi za makusudi ya kuongea na makundi mbalimbali, hususan alipozungumza na wanawake wa Tanzania kupitia wanawake wa mkoa wa Dodoma wapatao 15,000, sambamba na makundi ya viongozi wa dini, wazee, wafanyabiashara na vijana. Tunampongeza sana. Pili, tunampongeza kwa kazi nzuri iliyotukuka anayoendelea kuifanya kwa kuwatumikia Watanzania. Pia tunampongeza katika kufanya teuzi mbalimbali kwa watendaji wa rika zote, vijana, wanawake, wazee, wasomi, waandishi wa habari, wasanii. Uteuzi huo umekuwa hauna ubaguzi wa dini, kabila, rangi, kanda, itikadi ya vyama na kwa elimu za madaraja tofauti, wa ngazi ya chini, ngazi ya kati na ngazi za juu. Tunampongeza sana mama. Mwisho, kwa sababu pongezi kwa mambo ni mengi, lakini mwisho katika hili tamko, wajumbe wa Baraza Kuu la UWT tunamwahidi ushirikiano wa hali ya juu katika shughuli zote anazozifanya ili kuiletea maendeleo nchi yetu ya Tanzania. Tunamtakia heri na baraka. Mwenyezi Mungu amjalie afya njema, hekima na busara zaidi katika utendaji wake wa kila siku. Daima tutamwombea dua na sala katika kutekeleza majukumu yake. Mungu ambariki sana. Imetolewa na wajumbe wa Baraza Kuu la UWT Taifa katika kikao chake cha kawaida leo tarehe 26 mwezi wa 6 2021. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Makofi na vigelegele.